Kuna kushindana kati ya makamu wa rais na rais wake, kuna kushindana. Nikamwambia hicho, mimi nilisikiliza neno kwa neno zile hotuba. Inawezekana wakakasirika viongozi wangu, msikasirike, mimi ni mwana CCM na haki ya kuweka mawazo yangu hadharani, na kama mna hoja za kunijibu mnaweza mkajibu na kufafanulia umma, kunijibu mimi, kufafanulia umma ili umma unufaike na hoja zenu. Kusema tu pale katiba ilifuatwa, katiba ilifuatwa, katiba ilifuatwa, katiba ilifuatwa, mkutano mkuu ndio ngazi ya mwisho. Hayo sio majibu, ni majibu mepesi kwa hoja nzito ambazo zimetolewa. Majibu mepesi kwa hoja nzito ambazo zimetolewa. Haipendezi. Chama chetu kina utajiri wa maarifa ya kufafanua mambo haya, lakini kwa sababu tumeamua kwenda nginja nginja kwa mtindo huo, mimi sina tatizo, lakini mnatoa taswira mbaya mno kwa umma, and particularly when mgombea wa chama ni mama yetu. Sasa mara nyingi wa mama si watu wanaweza kuwa na hulka za kiimla, lakini kama tunaweza tukaenda na uamuzi bila kufafanua, bila kutoa majibu na tukasonga mbele, hata kama watu wengine wamesema kuna tatizo, hiyo ndio imla yenyewe. Imla Kiingereza udikteta. Sasa mtu asiruke hapo, nimefafanua imla, kuna jambo, fafanua, tusonge mbele. Ehe, huwezi kufafanua liache, ama unaweza kufafanua, songa mbele. Hoja imetolewa, alafu wewe hutaki kufafanua, unasonga mbele, unatupuuza wote. Hiyo imla. Na chama hiki kilipambania uhuru wa Tanganyika na baadaye mapinduzi ya Zanzibar na baadaye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kipekee ulimwenguni ili kuondoa imla. Sasa viongozi wao wanasema katiba, katiba, haya fine, sio tatizo. Kwa mimi nataka kusema leo sijasikia maajabu. Mimi sikuona maajabu leo hii, maajabu kwamba katika miaka 5 unajua kitu kinasema mpaka unasisimka mwili, unasema hii unajua katika miaka 5, kwa sababu ndio mara ya kwanza tunafanya, tutakwenda kwenye kampeni kweli, but this is the maiden speech baada mmechukua fomu. Sasa labda hivi na utasema kulikuwa nakosea vitu vidogo vidogo, sina tatizo. Hakunaga kitu kidogo unapoomba dhamana kwa umma, hakunaga. Sasa hii ikuwe message kwa Mama Samia, ikuwe message kwa Mama Samia really sisi tunakupenda wewe kwa sababu ni rais wetu, ndio, na sio peke yangu, ndio. Kama tunaona jambo tunakwambia. Mimi nimekwambia waziwazi, umezingirwa na kambi ya wanamtandao ngazi zote, na sisi kama wananchi tunajiona hatuko salama. Umezingirwa na genge ambalo limejipanga kwa malengo kupeleka mbele ajenda yao ya kubagaza kila kitu, kuvuruga utaratibu, kutokuheshimu kanuni, katiba, desturi. Na hawa watu wana historia na rekodi hata kubagaza mambo ya nchi kwa ujumla. Huko serikalini ni wabagazaji. Sasa kwa sababu tulikuwa tunakwenda kwenye kampeni, wala msio na wasiwasi, mimi nitaendelea kuweka mawazo yangu hadharani hivi hivi, Watanzania pia labda wapate pia ufahamu wa kujua inakuwaje. Though nafahamu ya kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi ambao kimsingi mimi ukiniuliza nitasema kweli usio uchaguzi. Unajua hata mwaka 2020 John Pombe Magufuli alikuwepo na Tundu Lissu pale, wananchi walikuwa wanaweza kuona, kusikiliza hoja, hata kama unasema huyu bwana alikuwa kidogo na kila mtu ameenda kumbagaza kwa sababu hayupo. Na nyinyi viongozi mmekuwa mstari wa mbele kubagaza kabisa kwa sababu hayupo na hawezi kujisemea, licha ya kwamba ninyi ndio mlikuwa mnafanya kazi na yeye. Kwa hiyo inaonyesha ninyi hamkuwa na yeye hata tangu mwanzo. Sasa mimi sipendi kufukua makaburi, tunasonga mbele. Lakini Unasongaje mbele? Chama cha Mapinduzi na Chauma. Hii Chauma imeruka juzi. Nasema kwa maana njema, huu ni wakati wa uchaguzi, si ndio? Ndio, kwa hiyo nina haki ya kuzungumza leo. Acha nifanye kama mchambuzi hivi. Hii Chauma ya juzi, Chauma imechukua masalia ya Chadema, imechukua na Chadema pale, halafu mzee Hashim Rungwe tunamjua miaka yote, mtu very humble, anazungumza habari ya kula ubwabwa. All of a sudden mzee Hashim Rungwe na Chauma wana magari, wanafanya mikutano kila pahala, yani wako kila pahala Chauma, licha ya kwamba ufuasi haupo kimsingi, yani wananchi wameshawajua hawa bwana watakuwa mpango wa kando hawa, kwa hiyo ufuasi huu haupo, lakini tunaweza kuhoji nyinyi ndugu zetu, nini siri ya mafanikio? Okay, ni haki yao, ni kweli, lakini si na mimi nina haki ya kuwachambua, si ndio? Kuwachambua nao wakipata muda wa kunichambua na kujibu na wakaribisha, lakini nasema anawachambua wanafanya mkutano wanachadema wale masalia wameingia huku, si ndio? And then boom, juzi wamepata mgombea urais na nampongeza Bwana Salum Mwalimu. Ndio nauliza tena, Mama Samia, kweli unajisikia amani na ndugu Nchimbi, mnakwenda kutia uchaguzi na Salum Mwalimu? Kwanza mfano mnaweza kumsema hoja gani Salum Mwalimu? Mnamwambia nini? Ehe, Salum Mwalimu, hilo moja. Mbili, ACT Wazalendo, kuna mtu mmoja rafiki yangu sana, mwandishi wa habari mwandamizi, ujumbe huu umfikie, amenilalamikia, kwa nini unawagusa ACT? Kwa nini? Nasema kwani si kama uchambuzi tu, kwa sababu kimsingi ACT huku barabarani inaonwa kama CCMB.